Za raia wa Kenya wanaodaiwa kuajiriwa kinyume cha sheria katika jeshi la Urusi pamoja na wengine wanaoshikiliwa katika magereza ya Ukraine wameandamana hadi katika majengo ya bunge jijini Nairobi kushinikiza serikali kuingilia kati. Wakiwa wamebeba mabango na kuimba nyimbo za kushinikiza haki kwa jamaa zao, waliwasilisha ombi wakitaka serikali kutoa taarifa kuhusu hali ya wapendwa wao na kuhakikisha wanarejeshwa nchini mara moja.
Zile accounts zenye walipewa ziko hacked. Yes, yeye mwenyewe aliniambia account yake imekuwa hacked, so hakuna kitu yenye alituma, unaona? Yeah, so it's so bad.
So leo mnafanya nini hapa?
Leo tumekuja kuwakilisha at least tu, surely we are all human beings, si ndio? Serikali yetu watuonee huruma, watuletee mabwana zetu. Bring back our husband, bring back our sons.
The government of Kenya is involved. So we are urging and demanding that they meet the families today or immediately so that we bring back all Kenyans in Russia, whether dead or alive. And we also have got police officers serving, currently serving, who have also crossed over to Russia. And we will give their names. So nyinyi polisi, wenzenyu pia wameenda Russia na wamekwama huko.
Tuelekee katika eneo la Emurua.